Lakini chama yote iko Azimio ni chama yetu. Hata kama mtu si wa chama yako na hiyo chama iko Azimio, muone kama ndugu yako. Hii mashindano dogo dogo ya ni nani atakalia kiti, hiyo ni mashindano ya nyumba yetu. Na mwisho tutasikilizana. Tukienda kinyang'anyiro, hatutaenda watu 10, wapinzani wakileta mtu mmoja, hiyo ni kupoteza. Tutasikizana kinyumba bila kufinyana. Tutakaa kwa room tuambiane, hii ndiyo njia ya kutafuta mmoja. Tukikubaliana, lazima ni muombe yule tutaleta kwenu, awe ni gavana, awe ni MP, awe ni MCA au senator, tafadhali yule atakuja kama Azimio, huyo ndio wetu. Tumekubaliana pale juu hakuna maneno mengi, ni baba na mama. Mmekubali hiyo nyote? Basi ujue baba na mama hawezi kufanya kazi peke yao. Lazima kwa bunge la kitaifa wawe na wabunge wao wa kupitisha ile yote mambo tumewapangia. Lazima kwa kaunti tuwe na gavana yule mambo ya kaunti tutamwelezea na iendelee. Sababu hata tukisema mambo ya matibabu, matibabu ni devolved. Lazima tuwasiliane na magavana ndio mambo ya Baba Care iende sababa kabisa. Tumeelewana? Gavana naye haezi endelea bila ma MCA wa kutosha wa kupitisha miswada ya kaunti. Kwa hivyo wale tutasikizana tulete ndio wa Azimio, ujue hao ndio wa nyumba yako. Hata akiwa ni wa chama ingine si yako na iko ndani ya Azimio, huyo ndiye mtu wako. Tumesikizana hivyo? Kazi ya kwenda kusikizana hiyo ni yetu viongozi. Hiyo ni yetu viongozi, hatutamhusisha sana. Lakini mtahusishwa kwa njia ya utafiti. Lazima tujue wananchi wanasema nini. Moja ni ya kumuunganisha nyote. Hatutaki siku za usoni kukiwa na serikali ya Azimio tusikie wale wako jamii ndogo wakilalamika, sisi jamii ndogo tunafinywa. Tunataka uwe jamii kubwa uwe ndogo, wote muwe ndani na mmehudumiwa sawa sawa, bila mapendeleo, bila kufinya wachache. Hatutaki youth, hatutaki wamama walemavu waseme wakiwa kwa ndani ya boma la Azimio wanafinywa. Hatutaki wazee pia waseme wanafinywa. Tunataka kila mtu kwa nyumba ajisikie ako nyumbani, ako kwao na anatunzwa vilivyo. Na tunataka pia kila Mkenya akihudumiwa na Azimio, hata kama ni mpinzani, ajisikie ameshikiliwa sawa sawa. Sababu tukiingia kwa serikali hatutasema ni watu wa Azimio peke yake, ni Kenya yote. Hata mpinzani siku hiyo atakuwa ni wetu. Lakini kwa sasa tukipiga kura, kura ni Azimio. Kwanza tupite, ndivyo sasa tushike kila mtu.